Bwana Yesu asifiwe sana, wana wa Mungu aliye hai. Ninawakaribisha tena, ni siku nyingine tena ambapo tunaenda kuendelea na somo letu la Ufunuo. Hii channel nimeianzisha kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, na kwa sasa hivi tunaendelea na mafundisho kutoka katika kitabu cha Ufunuo. Na kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia unajua kwamba kitabu cha Ufunuo kina sura 22, na leo Mungu ametujalia tunaenda kuianza sura ya 5. Ninawakaribisha tena sana sana. Kama wewe ni mpya, ninakuomba usubscribe, like, comment na ushare na watu wengine, kwa sababu hii ni Injili. Mafundisho haya ni mafundisho mazuri sana, na ninaamini sana Roho wa Mungu atakubariki mahali popote ulipo. Kwa wale ambao tumeanza pamoja, Mungu aendelee kuwabariki. Ninapata sapoti nyingi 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 kwa watu wengi, na ninawapenda sana na ninawabariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo leo tunaenda kuanza sura ya 5, na kama kawaida yetu usichoke kusikia hili neno, ni neno muhimu. Na vile vile mimi naweza nika-assume kwamba kuna mwingine ni wa leo ni mara yake ya kwanza kuona na kuangalia. Kwa hiyo inabidi niwe narudia. Muhtasari wa kitabu cha Ufunuo ni kama ifuatavyo. Kitabu cha Ufunuo kina ile sura ya kwanza mstari wa 19. Kama tunavyojua kitabu cha Ufunuo ni ufunuo wa Yesu Kristo mwenyewe ambao alimpa Yohana. Kwa hiyo Yohana alikuwa katika kisiwa, alikuwa amefungwa kwa sababu ya neno la Mungu, na akiwa huko Yohana anaandika anasema, nayo ilikuwa ni siku ya Bwana, alikuwa katika maombi ndio alipoanza kupewa huu ufunuo. Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Ufunuo ni kama kimegawanyika katika sehemu kuu tatu, na tunapata ufafanuzi kutoka katika Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 19, ambapo Yohana anaambiwa na Bwana Yesu, andika mambo uliyoyaona, akayaandika sura ya kwanza, akaambiwa andika nayo yaliyopo, akaandika sura ya pili na ya tatu, akaambiwa nayo yatakayokuwepo baada ya hayo, ndio akaanza sura ya 4 mpaka 22. Kwa hiyo last week tulivyo angalia sura ile ya 4, tukaona kwamba kanisa kwa wakati huu katika ile sura ya 4 tayari liko mbinguni. Na palikuwa na sababu nyingi ambazo tuliziangalia katika kile kitabu sura ya 4. Kwa nini tunasema kwamba kanisa litakuwa mbinguni kwa wakati huo? Kwa sababu kwa mara ya kwanza, mojawapo ya sababu kubwa ni kwa mara ya kwanza wanaonekana wazee 24 waliovaa mavazi meupe na taji vichwani mwao, wamekaa kwenye throne. Hii inaonyesha kwamba hawa ni wanadamu waliokombolewa kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo kama unaweza kuwa wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, ukisoma kitabu kizima cha Biblia, ukienda Ezekieli, ukienda Isaya, ukienda Jeremiah, hawa ni maprofeti ambao waliweza katika maono yao mengi waliweza kufika kwenye throne of God, lakini wamedescribe makerubi, maserufi, wamedescribe vitu mbalimbali walivyoviona katika kiti kile cha enzi cha Mungu Baba, lakini hawajawahi kuona wazee 24, ndio wanaonekana kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa inatuonyesha kwamba hawa walikombolewa, walikuwa ni wanadamu wamekombolewa, kwa sababu vazi jeupe linawakilisha wokovu. Zile taji tunajua kwamba tukifika kule mbinguni tutapewa taji kutokana na matendo yetu. Kwa hiyo vinatuonyesha kwamba kanisa kwa wakati huu litakuwa mbinguni. Kitu kingine kinachotuonyesha kwamba kanisa litakuwa mbinguni, toka tutakapoanza sasa hivi sura 4 mpaka 22, hutalisikia kanisa likitajwa tena tena kwamba lipo duniani. Utatajiwa mambo mengine mengine, lakini hiyo haitakuwepo. Lakini kingine vile vile roho, tumeona roho saba za Mungu ziko katika kiti chake cha enzi. Ina maana 100% Roho Mtakatifu amemaliza kazi duniani, amerudi mbinguni, kwa sababu Bwana Yesu alimleta ili atusaidie, alisaidie kanisa. Sasa kanisa limeondoka na Roho Mtakatifu ameenda, yuko juu mbinguni. Kwa hiyo sasa leo tutaendelea. Kwa hiyo wiki iliyopita tuliangalia tukasema kwamba hivi ndivyo jinsi ambavyo kitabu cha Revelation kilivyotengenezwa kwa picha. Unaipenda kuangalia picha. Yohana aliona hapa akiwa katika huu mstari wa kijani mwisho mwisho wa kanisa la kwanza. Hii ndio nyakati za kanisa ambazo tupo sisi, tunaelekea hapa, tuko makingioni, mwisho mwisho tunamalizia kazi. Lakini baada ya hapo kuna mambo ambayo Yohana anaonyeshwa. Sasa katika sura ya 4 na ya 5 ni mambo ambapo sasa Yohana alipelekwa mbinguni. Ndio maana aliona pale kwenye throne of God.
Lakini baada ya hapo tutamuona Yohana atakuwa kuna wakati anakuwa anaonyeshwa mambo ya mbinguni, kuna wakati anaonyeshwa mambo ya duniani. Lakini tusisahau kwamba wakati Yohana anayaona haya mambo huku duniani kuna tribulation, yani dhiki kuu imeanza. Na hayo mambo ataanza kuyaandika kuanzia wiki ijayo, kuanzia sura ya 6. Ni kitu gani ambacho kilikuwa kinatokea duniani wakati kule mbinguni watu wako kwenye kiti cha Mungu wakiabudu. Kwa hiyo tunaanza na Ufunuo sura ya 5. Sio mrefu sana leo, kwa hiyo sitatumia muda mrefu. Ufunuo sura ya 5 inasema kwamba kisha nikaona one moment, sorry, let me just move this. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa mihuri 7. Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri wake? Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua kitabu hicho wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na mojawapo ya wale wazee akaniambia, usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake 7. Nikaona katika kiti kile cha enzi nikaona katika kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana kondoo amesimama, alikuwa kana kwamba amechinjwa, mwenye pembe 7 na macho 7, ambazo ni roho 7 za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Umeona hapo mstari wa 6. Kwa hiyo anasema kwamba alipoangalia pale katika kiti cha enzi akamwona Bwana Yesu amesimama, kwa sababu Bwana Yesu ndio mwana kondoo na Bwana Yesu ndio ambaye alichinjwa. Anasema alipoona akaziona zile roho za 7 za Mungu ambazo zilitumwa katika dunia yote. Hizi roho 7 before, sasa hivi anaziona katika throne ya Mungu, lakini kabla ya hapo hizi roho 7 za Mungu zilikuwa zimetumwa ulimwenguni kote, ndio Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kwa sasa hivi hayupo tena duniani. Akaja akakitoa kile kitabu katika mkono wa kuume wa yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi. Hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Nao waimba wimbo mpya, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Umeona hapa tena inaonyesha haya maneno hayajawahi kuzungumzwa katika Biblia nzima, yamekuja kuzungumzwa hapa kwamba Bwana Yesu amenunua kwa damu yao watu wa kila kabila na lugha. Kwa hiyo hapa inaonyesha hawa watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa ambao ni kanisa wako kule mbinguni. Kwa hiyo hawa wazee 24 na hawa makerubi wanainama na kumtukuza Mungu kwa kutununua. Sasa tumenunuliwa, tumeshafika. Kama ni bidhaa, unaweza ukasema bidhaa imenunuliwa, sasa imefika kwa client ambaye amenunua. Anasema ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Amen. Nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na mara 1000, wakisema kwa sauti, astahili mwana-kondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vyote vilivyomo ndani yake, na nilivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwana-kondoo hata milele na milele. Na wale wenye uhai wanne wakasema amina, na wale wazee wakaanguka wakasujudu. Haleluya! Kwa hiyo hii ndio picha sasa, huko mbinguni ndio mambo haya yanaendelea. Kwa hiyo kwa ufupi, sura ya 5 haina mambo mengi, Sasa kwa sababu tunaenda kuanza sura ya 6 na kuendelea, ambapo patakuwa na mambo mengi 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 mengi, na zaidi ni kwa ajili ya dhiki kuu, nimeona ni bora nitoe tu summary kwa nini dhiki kuu itakuwepo. Dhiki kuu, kama utaenda kukisoma kitabu cha Daniel sura ya 2, Daniel, mfalme aliota ndoto. Alivyoota ndoto akawa amefadhaika sana, akawa hajui maana yake, akumbuki ndoto hiyo ilikuwaje. Fast forward, Danieli akawa amemuomba Mungu, Mungu akampa ufunuo, akamuonyesha mfalme aliota sanamu na maana ya sanamu. Kwa hiyo Danieli alivyokuwa ana tafsiri ile ndoto, akamwambia mfalme, hii ndio kama tunasema sasa hivi, huo ni mfano wa hiyo sanamu ambayo Danieli alikuwa ameiota. Kichwa cha huyu mfalme, cha hii sanamu kilikuwa ni kichwa cha dhahabu ambacho kilikuwa ni kina represent ufalme wa Babylon. Na ndio ufalme huo ambao Danieli alikuwepo. Maana unakumbuka Danieli alikuwa amepelekwa utumwani Babylon. Lakini hii ndoto ilikuwa ina tafsiri yake, tafsiri naomba wakisome kitabu cha Danieli, lakini tafsiri yake ni kwamba baada ya huu ufalme wa Babiloni ambao ulikuwa na dhahabu, ulikuwa na nguvu, ulikuwa umetapakaa dunia nzima, utakaofuata utakuwa ni ufalme wa Medo-Persians ambao nadhani ni Kiswahili sasa. Medo-Persians ndio watakuja kutawala. Huu unani wao walikuwa represented na shaba. Najua shaba haina thamani kama ilivyo dhahabu. Na kwa hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba ufalme utakaofuata baada ya Wababiloni utakaokuja, ingawaje utakuwa na nguvu au utakuwa na nguvu kama ufalme wa Babylon. Na hii ilitokea. Baadaye sehemu ya tatu ya ufalme itakuja ni ufalme wa Wagiriki ambao nao ulikuja ukatokea. Nao haukuwa na nguvu kama falme mbili zilizopita. Lakini Danieli akaonyeshwa kwamba baada ya haya yote utatokea ufalme ambao ni falme ndogo ndogo za democratic, ndio kama sasa hivi imperialistic democratic. Sisi ndio tuko hapa kwenye hii miguu. Ndio maana unaona kila nchi kuna ufalme wake, hata hizo falme katika nchi moja moja zenyewe hata hazikai sana. Sisi wenyewe Tanzania kwa sheria yetu rais anakaa miaka 10 tu. Lakini wakati ule wafalme walikuwa wanakaa hata kama alikuwa ameanza ufalme na miaka 7 anakaa mpaka anakufa akiwa na miaka 90, 80, 120 anakaa. Lakini sasa hivi hamna kitu kama hicho. Kila nchi inajaribu kutaka inataka democratic utawala ambao ni wa kidemokrasia. Kwa hiyo kwa maana hiyo wafalme wengi hawakai, na ndio maana nguvu yao, na vile vile wafalme wengi katika nchi mbalimbali nguvu yao ni kama hii, wanasema kwamba pachuma kimechanganyika na mchanga. Umeona? Kwa hiyo hii ni ndoto ambayo nani alikuwa ameota mfalme na Danieli amenani. Kwa nini ni muhimu kujua hii ndoto? Umuhimu wake ni kwamba mwisho wa hii ndoto tunaambiwa kwamba kuna jiwe kubwa sana litakuja ambalo litaipiga hii sanamu na hii sanamu itaanguka, itavunjika. Umeona? Sasa hilo jiwe ni Yesu atakapokuja mara ya pili. Lakini Bwana Yesu hatakuja mara ya pili kabla hajaja kwa unyakuo. Kwa hiyo, yani niseme nini? Sasa hivi wiki iliyopita nimesema kwamba unyakuo umeshatokea. Kwa hiyo sasa hivi kitakachokuwa kinaendelea, yani ni kama hapa, yani itakuwa kama huu ufalme huko kwenye vidole vidole wakati sisi tuko mbinguni. Kitakachokuja kutokea ni kurudi kwa Yesu mara pili, ambayo litakuja kama jiwe litaliondoa. Sasa kwa nini haya yote yanaupata ulimwengu? Ukienda kuisoma Danieli sura ya 29, sura ya 9, isome yote. Danieli alikuwa katika kuomba, na katika kuomba huku malaika akaja. Malaika huyu alivyokuja, kwa sababu Danieli alikuwa anataka, kwa sababu walikuwa utumwani, kumbuka walikuwa utumwani kule Babiloni, na yeye alikuwa ni mmojawapo waliopelekwa utumwani. Lakini kutokana na utabiri wa Jeremiah ndo alitabiri kwamba Israeli itapelekwa, wana wa Israeli watapelekwa utumwani Babiloni kwa miaka 70. Na hii inatokana na kwamba Israeli walivyokuwa wametoka Egypt kwenda wakati wanarudi Kanani, kabla hawajafika, kabla hata Musa hajafa, Musa akawa amepewa amri za wana wa Israeli kushika.
Ukienda kusoma sana kitabu, kasome kitabu cha Leviticus, ndio kuna hizo habari nyingi kwamba Mungu katika zile sheria ambazo alikuwa amewapa, kuna mambo ambayo alikuwa amewaambia, msipoyafanya haya nitawaadhibu, nitawasambaza katika ulimwengu, yaani mtachukuliwa utumwani ili nchi ipate kupumua. Kimojawapo walikuwa Mungu alikuwa anataka kwamba kila mwaka wa saba waiache nchi, wasilime mazao yoyote, lakini wenyewe kwa kipindi kirefu sana wakawa wamedharau. Kwa hiyo adhabu yake, na Mungu alikuwa amewaambia adhabu yake ni kwamba nitawapeleka utumwani, nanyi mtaenda saba mara saba. Itakuwa yeah. Kwa hiyo sasa kwa mfano mmeacha kuipumzisha ardhi miaka 10. Kwa hiyo siku Mungu akiadhibu mtaenda utumwani 10 mara 7 ambayo ni 70. Kwa hiyo this is what happened. Hawa walikuwa huku. Sasa nani alikuwa anaomba? Huyu Danieli. Malaika akaja akamwambia maombi yako ni sawa, lakini nataka nikurekebishe. Kwa hiyo Danieli akawa amerekebishwa, lakini Mungu alikuwa na bigger assignment for Daniel, aandike mambo ambayo yatakuja. Kwa hiyo akaambiwa kwamba mojawapo ni kwamba akapewa picha nzima ambayo kwamba hata kama Israeli itarudi tena katika nchi yake, hawatatawala tena dunia kama vile Mungu ambavyo alikuwa amewaahidi kupitia Abraham, mpaka ifike kipindi, ndio mstari wa 24 inasema, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishikiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono wa unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Mstari wa 27 ndio naupenda. Tuache tu mstari wa 24. Yaani the whole picture ni kwamba kwa sababu Israeli walikuwa wamemkosea Mungu, ili dhambi yao ile ambao wameifanya inabidi, na kwa vile walimkataa Yesu vile vile, kumbuka dhambi yao ili ije kusamehewa ni lazima wapitie kipindi kigumu sana, ambacho katika hiko kipindi kigumu itafika point wao watamlilia Yesu ili waweze kukomesha makosa yao, kuishirisha dhambi na kuwapatanisha na uovu wao, ili kuleta haki ya milele na kutia mioyo. Ni somo gumu, lakini najaribu tu kuelezea. Lakini point ya dhiki kuu kwa ufupi, point ya dhiki kuu ni kuwafanya Israeli wamrudie Mungu, kwa sababu hata mpaka sasa hivi wapo wachache ambao ni Wakristo, lakini wengi hawaamini kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi, na Yesu alikuja kwa ajili ya kuwakomboa wao. Alikuja kwanza kwa ajili yao, alafu kwa ajili yetu sisi. Wao ndio agano Mungu alikuwa na Ibrahimu, alimwambia hivi, kupitia wewe ulimwengu wote utabarikiwa. Kwa hiyo ilikuwa Yesu aje ili kwanza wabarikiwe Wayahudi, alafu tubarikiwe. Ndio maana unamkuta Mtume Paulo mara nyingi anasema ilikuwa kwanza Wayahudi alafu kisha sisi Gentiles. Sasa hiyo hiyo ndo nani katika maelekezo ya malaika akawa amesema ya kwamba, akaelezea kwamba ikifika hicho kipindi cha mwisho, hicho kipindi cha dhiki kuu, ni haya mambo yatakuwa kama hivi. Mstari wa 27 anasema, naye atafanya agano thabiti na watu wengi kwa muda wa juma moja, na kwa nusu ya juma hiyo ataikomesha sadaka na dhabihu, na mahali pake litasimama chukizo la uharibifu, na hivyo hata ukomo na ghadhabu iliyokusudiwa imemwagwa juu yake kwenye kuharibu. Hii inaelezea mpinga Kristo katika kipindi cha dhiki kuu, kwamba mpinga Kristo ataweka agano na wana wa Israeli, kwa sababu hao wana wa Israeli ndio wenye agano na Mungu. Atawadanganya nao watakubali, wataruhusiwa kwenda kusali katika hekalu. Hekalu lao litajengwa upya tena, alafu wataanza kusali katika lile hekalu kwa miaka 3.5. Baada ya hiyo miaka 3.5 atakomesha. Huu mstari wa 27 unasema atawakomesha hiyo sadaka, atawakataza kuendelea kusali katika lile nani, ataanza kuwatesa, kuwaua, nao itabidi wakimbie. Tutaona katika vitabu vinavyofuata. Lakini kwa ufupi, dhiki kuu ipo kwa wale ambao hawajamwamini Yesu, ambao ni pamoja na Waisraeli na wale ambao watakuwa wamebaki kwa wakati huo, ambao watakuwa hai, ndio ambao watakao iona dhiki kuu. Kama wewe unamwamini Yesu na utakuwa umeenda na kanisa, dhiki kuu sio yako. Kwa ufupi ni hivi, Age of Gentiles au nyakati za mataifa zilianza wakati huo kina Danieli walivyopelekwa utumwani. Zitaenda hizi nyakati mpaka unaona hata imeipita hii wakati wa kanisa. Ina maana hiki kipindi hapa hichi kinani ni kipindi cha miaka 7 ndio zinaitwa nyakati za Gentiles, na zilisababishwa na wana wa Israeli kushindwa kutii yale ambayo yalikuwa yameandikwa katika Torati ya Musa. Walikuwa na mambo mengi sana, na Mungu alikuwa amewaambia msiabudu miungu mingine, wakaenda wakaabudu miungu mingine. Kila walichokuwa wanaambiwa hawafanyi. Kwa hiyo na Mungu alikuwa amewaambia akasema, msipolishika agano langu nitawatawanya katika mataifa. Na ndio hiki kilichofanyika. Kwa hiyo kuanzia wakati huo adhabu ilipoanza, walipopelekwa Babiloni, Israeli haijawahi kuwa taifa kubwa ulimwenguni kutamalaki, lakini litakuja kutamalaki na Yesu. Kwa hiyo hiyo ndiyo habari ya dhiki kuu. Wiki ijayo tutaanza dhiki kuu kwa undani zaidi, tuangalie mapigo yale ambayo yatakuwepo, kitu gani kitakuwa kinatokea duniani. Mara kutakuwa na malaika ambao watakuwa wanapiga matarumbeta, na wakipiga matarumbeta kuna mambo makubwa makubwa yatakuwa yanatokea duniani. Ni maombi yangu ya kwamba mimi na wewe hatutakuwepo wakati huo, tutakuwa katika kiti cha enzi pamoja na wale wazee 24, makerubi, maserufi, malaika, tukimwabudu Mungu milele na milele. Bwana Yesu atubariki, atusaidie sana, tuutunze wokovu wetu kwa sababu ni wa thamani. Neno la mwisho nataka tu kukuachia wewe kama ulivyoona katika nani yangu hapa ya mwisho kabisa, slide ya mwisho inasema the king is coming. Are you ready? Kwa sababu sisi ndio bibi harusi mwenyewe. Tunatakiwa tuwe tayari wakati wote, tusiwe kama wale wanawake wajinga ambao hawakuwa na mafuta. Mbarikiwe sana sana sana. Kama nilivyowaambia hapo mwanzo, ninawaomba sana kwa Mungu akujalie neema ya kuweza kushare habari njema za wokovu. Tutaendelea wiki ijayo. Wiki ijayo tutaanza kuona mapigo, ni vitu ambavyo vinatisha, lakini ni kweli na uzima. Na Mungu wetu, tunachokimpendea Mungu ni kwamba hajatuficha chochote. Hamna kitu ambacho kinakuja bila ya Mungu kuwa amekisema kabla. Mbarikiwe sana. Amen.